Hello my fans, how are you? Hope mko fiti, mko ngangari. Mimi niko hapa. Subscribe to Nelly TV Updates kama bado huja subscribe, okay? Tenda mema, nenda zako. Mungu atakulipa tu, don't worry. You subscribe, comment, view and then like this video. Okay. So nimefuata hii story ya Senior Dave. Eh? Mimi ni fan mnoma sana wa Senior Dave. Hainipitangi. Hainipitangi. Na yenye Senior Dave sahii anapitia iko katika Biblia. Yenye Senior Dave anaipitia saa iko kwenye Biblia. Hakuna kitu hakuna kwenye Biblia. Hiyo yote unafanyaga iko kwa Biblia. Eh. Hata ukicheka bibi ya mtu wazai iko kwa Biblia. Nani wewe? Wewe iko kwa Biblia. Hata ukiona vile Chelsea wanataka kupanga kuua Senior Dave, iko kwa Biblia. Sio ati imeanzia hapa duniani, ilianzia kwenye Biblia. Kaini akaua ndugu yake. Eh? Iko kwenye Biblia. Kila kitu inafanyika sasa hapa duniani, hizo vitu zilianzia kwenye Biblia. So ni sisi tuombe Mungu msamaha. Mungu naye akatupenda, akutupea mwanao Yesu Kristo. Tunapofanya dhambi, tunaenda kwake, tunanyenyekea, tunaomba msamaha, dhambi zetu zinaoshwa, tunakuwa weupe pepepe. Okay. Kuna watu wameambianga Senior Dave, oh, Senior Dave, enda kwa msafere, oh, Senior Dave, enda kwa mganga fulani, oh, ni ati Senior Dave, mtume sijui nini nini, enda kwa channel fulani, huyo mtu ako na mitume, watakuja kusaidia. Oh, Senior Dave, sijui, enda sijui ufanye nini. My friend, watu wote unatajia Senior Dave ni Mungu aliwaumba tu. Hao madaktari wote wenye unaonanga wako na nguvu nani, hizo ni vitu wamejiwekea tu. Zinaweza kugeuka anytime. Zinaweza kugeuka anytime. Don't try oh. If you are a child of God, don't try those things. Ati mganga, sijui nini nini. Nani kufa na Mungu? Vile Senior Dave anakufa na Mungu wake saa hii, najua atamkumbuka. Ayub, Job, Kwenye Biblia kila kitu chake kilienda. Watoto walienda, mali yake ilienda, sijui mifugo zilienda, hata bibi yake akamwacha, akaenda. Vile mimi nasikianga kwa Biblia. Sijui kama ni ukweli, sijui kama ikwangi ukweli, lakini ni ukweli. Mimi sasa nimeanza kukubali vitu za Biblia ni ukweli kwa sababu sijuzi Director J si ameitisha moto mbinguni na ikashuka ikachoma ile ikalamba ile nini ile madhabahu ya waganga. Sasa Biblia sasa ni iko sawa. Mimi kitambo sikuwa naamini, nilikuwa nafikirianga mtu mwenye aliandika hii Biblia alikuwa anasema ukweli kweli. Ni vitu za ukweli, lakini niligundua kwa sababu tu ya miujiza yenye Mungu alinitendea, yenye Mungu aliwahi nifanyia kwa maisha yangu, na kwa sababu ile moto ambayo ni Director J aliitisha kutoka mbinguni kalamba madhabahu ya wale waganga. God is there, oh. God is there. So Senior Dave, wewe ni kama Ayubu saa hii. Kila kitu chako kinaenda, wanataka kutafuta gari yako iende. Saa hii Chelsea anauliza Anita, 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 hatujui anataka kwenda kumkidnap, achukue familia yako, sijui, ashinde kwa jina la Yesu. Aya, babako alienda, shamba yenu ilienda, land title deed babako alipeana kwa madawa, kwa amewekewa madawa, zilienda. You have nothing now. You only have God, Senior Dave. You only have muumbaji wako mwenye alikuumba. Na kwa vile umemshikilia tu, unaona vile Ayubu kila kitu ilirejea, kilirejea maradufu. Kama ni mifugo zilikuja maradufu. Kama ni watoto walirejea maradufu. Senior Dave, yenye unapitia ni kwa muda tu. Ni kwa muda tu.
Mungu anakupitishia. Uliona mitihani zenye Director J alipitia? Uliona Director J mitihani alipitia? Baadaye akatoa dhabihu. Kila kitu sahii inaenda nywee. Na najua anaenda kurestore kila kitu chenye alipoteza. So mimi wacha nikwambie Senior Dave, usipigane nao. Saa hii penye tumefikia, penye wanakuwekea mitego kila mahali. Kama ulihepa ile bomu haikulipukia, you will never die. You will never die. Kama bomu ilikuwa imebaki 5 minutes na Mungu akatuma Freddy, tembea haraka, nenda save Senior Dave, na wakakusave, you will never die. Haukufi saa hii, lazima uone wajukuu na vitukuu na vilembo na vilembekeza. Wallahi, you cannot not die now. In the name of God, in the name of God, In the name of Jesus, you will not die. Ni mtihani tu kidogo Mungu anajaribu. Unajua kama unataka mtu, ukipata mtu wa Mungu amefanikiwa kwa maisha, ni tajiri. Unajua huu utajiri wake umetoka kwa Mungu. Anakuwa anampitishia mtihani kubwa sana. Mpaka upitie mtihani nani? Kama we ni tajiri hapo nje na we ni unasema hujui Mungu ni nani na unasema uko tajiri tajiri, ndio maana utajiri wenu unaisha haraka, si wa Mungu. Huo ni wa kidunia. Lakini saa hii Senior Dave akiwa tajiri, my friend, huo tajiri ni wa Mungu na hautakuwa na mwisho. Hautakuwa na mwisho. Kila kitu naona anapoteza. Anapoteza. Maadui bado wamepenya tu meno hivi, wanataka kumkula. Left, right, center ni maadui tu. Hakunako msamaria mwema. Na wenye wanakuja kwa msamaria mwema wanataka kummaliza. Making him not to trust anybody. Na kwanza mwenye alikuanga naye karibu anamwambia don't trust even your shadow. Yeye ndiye anammaliza for now. Eh? Lakini hiyo ni mtihani Mungu amekupa. Hadi wanakujaribu na mtoto, wanaweka mtoto kwa mlango yako. Hatujui mtoto amewekewa bomu, hatujui ni Sindula, amewekewa bomu, hatujui ni nani. Wanajaribu kutafuta vile utakuchukua mtoto useme ako nyumbani. Yaani wanataka kujua penye unaishi kama hujui. They are looking where you stay, oh. They are looking where you stay. Pale penye unaishi ndio penye wanatafuta saa hii. They want to take your family. Charles anauliza familia yako ni be keen. But saa hii ni mtihani, Mungu atakusaidia. Najua utapita. Hii ni mateso ya muda tu. Unaenda kupita mtihani, unaenda kuvishwa taji. Hata gari yako ikienda, my friend, utapewa kubwa kuliko hiyo. Shamba yako ya babako ilienda, utanunua mahali shamba kubwa. Au utataka hata majirani wakuja waishi ndani. Hiyo ni ya muda. Trust God. Trust God, Senior Dave. Hivi karibuni naona ukianza kusmile tena. Hivi karibuni naona ukianza kuleta ile kicheko tena. Kila kitu chako ambacho kimeibwa na magaidi kinaenda kurejea maradufu. Mungu anaenda kurejeshea. Mungu anaona vile unahangaika. Ikiwa alitendea Director J, wewe ni nani akose kutendea? Director J ni rafiki yako. Pia yeye atakutendea. Cha kufanya, funga, nenda mlimani, chukua dhabihu yako yenye ambayo itakutoa machozi, nenda pale mlimani kafunge, kaombe hiyo dhabihu. Ambia hiyo dhabihu, nataka babangu arudi, watu wangu wa kazi warudi, na unyamaze. Uache kufuatilia magaidi. Babako utaanza kumuona tu. Vile Elvis alikuja, ndio vile hao watu wako wataanza kuletwa. In the name of Jesus. Yes. Hiyo ndio imebaki tu. Na uhame kwa hiyo studio, tafuta studio mahali pengine. Kwa sababu hata studio ona Sindula wamejua sahi kwa studio. Eh? Sindula wanajua. Hama hiyo studio. Wanakuja tu wanawekwa hapo wanaenda. Eh? Hama hiyo studio, enda mahali pengine, tulia hapo. Na kila kitu itakuwa sawa. Bye bye my people. Nasikia Waiguru wamerudi. Wacha mimi ninyamaze. Unajua naongeanga peke yangu kwa hii nyumba, nadhani mimi ni mwendo wazimu.
Yaani historia ya Senior Dave inanipea stress. So najikuta naongea peke yangu. Naongea peke yangu. So my people, bye bye. Subscribe to Nelly TV Updates. Ninawapenda, ninawalombo tovu. Nyinyi ni wazuri, nyinyi mnapenda Mungu, endeleeni kumtumainia Bwana na kila kitu kitakuwa sawa. Hey, say amen. Kumbe najua naweza, kumbe naweza hubiri.